Hitajika katika dakika 90 za mchezo wa leo, si cha kufanya leo katika mchezo huu sina wawili hawa kwa lugha nyepesi tafsiri zile sheria 17 za kabumbu. Razak walikuwa sabu dhidi ya Azam kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Tanzania. Wanapata picha kumbukumbu Abubakari Ali ambaye anaiongoza Fountain leo. Backline inaanza na Kameta, fullback Laiza. Huyu ni Steve Barker, kocha wa Simba. Karibu anaitumbukiza ndani ya box, wanahakikisha mambo ni sawa. Kameta anaingiza ndani ya box, Chama yuko pale, Chama anaichop, lakini amekuwa Chama alikuwa onside, akapewa mazingira aliyomfanya awe na hesabu nyingi. Maema anaujaza mpira, Kante yuko pale, lakini mpira unakwenda mwa Fountain Gate, akienda kumzonga mwamuzi. Yuko tayari Maema anaujaza mpira ule, Kante tena anacheza heda ile, lakini wanakaa salama. Tumani mwanzo mwisho. Maema ameileta Maema ile kumtafuta Kante, amerudishwa lakini imekwenda nje. Maema mara nyingine kwa eneo la kuchezea, Kameta anajaza cross ile, Kameta anakaa vizuri. Maema piga pasi ile, imekubali kufika kwa Chama. Chama anaingiza cross ile, lakini yuko pale golikipa hatari. Yeah. Neo Jeff Maema anaitumbukiza ndani, Seleman! Oh! Hata hivyo mpira ule aligusa golikipa, ulikuwa unarudi uwanjani na pengine ungekutana na mchezaji wa Simba. Yeye mwenyewe aliye attempt mara ya kwanza alikuwa Seleman. Libasege anaileta Derek Kameta ameiacha kwa Ura, anaiweka kwa David Frank. Kameta anaingiza mpira ule, lakini inakwenda nje. Alitumbukia Kameta, mwili ulikuwa na hesabu zake, akili ilikuwa na hesabu zake, na 15 mbili zipo. Ture Ura Ura, sivyo bahati haikuwa on target, na ndio pona pona ya Fountain Gate. Labda ni jaribio ambalo Simba wamelifanya mara ya mwisho. Anise Ura alipima, lakini vipimo vyake havikukaa sawa. Kante alipanda kufanya mashambulizi na pengine tegemea angeachiwa. Amewekewa Jimson Steven Mwanuke, Kada anasta kurudi nyuma. Mwanuke anatumbukiza cross ile, yuko pale Kameta anauondosha mpira ule. Achia mkwaju wa mbali ile, Kasali anasema hapana. Basage ana assist moja, tumbukiza mpira ule, tunapita hivi hivi, inakuwa ni wao wanamuita Mwamba Lusaka. Chama ameitumbukiza ile, lakini anaifuta golikipa, inakuwa Ura anamwekea tena Chama. Chama anajaza cross ile, lakini unakataa Fountain Gate. Imewekwa kwenye njia kwa Nixon Clement Kibabage, inaingizwa cross ile, oh, Libasege aliwekewa nzuri ile na Nixon Clement Kibabage. Nini kilitokea? Yeye mwenyewe anajua alitaka kufunga vipi, ama mpira ulikuwa na kasi kiasi gani kushinda hesabu zake, lakini mpira ambao offside mbili tu na amekutwa Simba wakati mzani umebalance. Ismail Azizi Kada, Ismail ameingiza cross ile inaunganishwa, lakini anaikosa. Amekiwa tena Chama, Libasa amemwachia Chama. Chama anaingiza cross ile, lakini wako pale Derrick Mkombozi, Selemani Abdallah Mwalimu kwa namna yoyote ile. Pass Mwalimu ameiacha kwa Ura. Ura ilikuwa nyepesi mno ile, acha kwa Libasege. Libasege anaingiza cross ile, lakini diving header Jimson Chama! Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka rekodi ya kuifunga Fountain Gate kwa mara ya kwanza. Msitu ni wao Fountain Gate, ni kama Simba wanauelewa. Toka kwa Machela Mokono, anatoka mwingine wa Simba. Haya, jaza ile kona, lakini Mwalimu anaiacha kwa Libasa Gay. Libasa Gay ndani ya box. Libasa Gay! Libasa Gay! Libasa Gay anaongeza bao la pili kwa Simba. Anayetafuta choki.
Kichoka ujua amepata. Libasse anainua mashabiki wa Simba, 0 kwa Fountain, 2 kwa Simba. Loemba njia kwa Ura, Ura anafosi kuingia, Ura anaingiza, bado Ura anamwekea Kibabage alitaka kuiungania na mlazimu kutoa maelekezo, aliseti mpango wake na akamtazama alipo Kibabage. Anise Ura, Anise Ura amepenyeza ile, Nixon Clement Kibabage yuko pale, Nixon Clement Kibabage anaweka kwa mwalimu, hata shida, pasi hatari kutoka kwa Anise Ura, lakini move hatari aliifanya Kibabage. Huwezi kuepuka ubora wa golikipa Machupa katika shambulizi hili la Simba na kuiweka salama Fountain Gate. Ligo alikuwa ashatumbukia kwenye box, inawekwa pasi ile, wanaucheza wenyewe, yuko pale Loemba, yuko mbali Mligo. Ura ameupata tena, amemwekea six bat, lakini Fountain Gate wajaribu kujenga Kindemile, achia mkwaju ambao umekwenda off target. Elie Mpanzu bado anachagua kwa chekecha, anatumbukiza ndani ya box. Wow! Yes! Ni Talaka hamini alichokifanya Shaban Mgunda, ameunganisha mpira mapas ili aliwachekecha, wakachekecheka, wakajaribu kukataa, ikashindikana. Ni mpira ambao akaenda kuunganisha safi. Kama angekuwa anashambulia ungesema moja mabao bora sana. Mkumbi anachagua kurudi nyuma kwa Chama. Chama ameiacha kwa Libas again. Chama anaitokea lakini Machupa amewahi kufika, anahamisha upande juu kule, anajaribu kufosi Mwanuke Jimison anamtafuta Henry David ambaye yuko mbali mno. Mpaka sasa Fountain Gate wameruhusu mabao 25, kabla walikuwa wameruhusu mabao 22 wakito ama kulia. Jimison Steven Mwanuke alikuwa na force mpango katika mazingira haya, alienda kudondoka. Loemba anajaza ile free kick, mwamuzi anasema no. Morris Michael Abraham ameiweka kwa Kameta. Kameta anaingiza cross ya chini chini, wako pale Fountain Gate na ina Morris